Ayo TV inaripoti kutoka Zanzibar na hapa tupo ubalozi mdogo wa Oman ambapo Ayo TV imepata mwaliko ikiwa imeambatana na raia saba ambao ni watalii wametoka Oman kwa gari hadi hapa Zanzibar na wamekuja kwa lengo la kufanya utalii na kupitia mwaliko wa serikali ya Zanzibar kupitia kwa Rais Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Na wako hapa na hivi sasa wako wakizungumza mambo mbalimbali na tutapata kujua pia ujio wao, lakini pia mwaliko wa ubalozi wa hapa Oman.
Kwanza nashukuru sana wageni kwa kuwapokea leo kwetu hapa consulate ya Oman, na tumefurahi sana kuona Waomani wametoka all the way, wamepita manchi mengi kufika Zanzibar, lakini wamekuwa na target Zanzibar. Na sasa hivi sisi tunafurahi how to promote Zanzibar na Tanzania in general. Na alhamdulillah tukija kuona Zanzibar inaendelea na Mheshimiwa Rais Dr. Hassan Ali Mwinyi anaendeleza Zanzibar vizuri, na Mheshimiwa Mama Samia kule Tanzania, na nafikiri it's time watu waje ku explore sana Tanzania in general na Zanzibar in kuhusika, na kuna vitu vingi vya kuona hapa Zanzibar.
Okay. Na mahusiano yenu yakoje kati ya Zanzibar pamoja na Oman? Mahusiano yenu yakoje?
Ukija kuzungumza Oman na Zanzibar, we have very historical relation, wanasema blood relation. Ukija kusema sisi na Omani, sisi na Zanzibar tunao hususia katika alaka yetu. Tuko pamoja katika mambo mengi, tuko pamoja katika project nyingi. Waomani wanakuja wengi hapa, wa Zanzibari na Watanzania wengi wanaenda Oman. Tuna ndugu kule, wana ndugu huku. Tunayo very very special relationship between Oman na Zanzibar.
Okay. Na namna ya kuwasaidia pengine wanapokuja wageni kama hawa, nyie kama ubalozi mnawasaidia vipi?
Sisi usually kama safari kama hizi inakuwa kuna contact tunawapa wakiwa na shida yoyote, na najua wao wako kwa ndugu zao hapa Zanzibar, lakini wanakuwa to contact kama kuna kitu wanataka msaada yoyote kuwasaidia, tunawasaidia sisi vile vile itakatiliwa yani, how it's supposed to be yani.
Okay.
Tumekuja ku explore Zanzibar na kuipromote Zanzibar, na balozi zetu za Omani ziko tayari kwa mgeni yoyote Muomani, hata asiyekuwa Muomani, kumsaidia kwa njia au kwa aina yoyote ya kuweza kuijua Zanzibar vizuri. Kwa hiyo mtu yoyote hata katika nchi za Kiarabu anapata matatizo, labda balozi yao haiko hapa Zanzibar, balozi ya Oman iko tayari kusimama nao na kuwasaidia. Kwa hiyo tunatoa wito kwa nchi za Kiarabu zote au nchi za Gulf special waitembelee Zanzibar, waje waijue Zanzibar ilivyo, ina sehemu nzuri na wasiwe na wasiwasi, kuna watu wanajua Kiarabu. Na kama alivyosema hapa balozi kwamba Omani na Zanzibar wana undugu wa damu. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu sio lugha ya ajabu kusema kwamba ukifika hapa ukiongea kama leo guide wetu atakayetutembeza atakuwa anatueleza kwa lugha ya Kiarabu na ni Mzanzibari wa hapa hapa, sio Muomani wala sio mtu wa popote. Kwa hiyo karibuni sana Zanzibar, na Zanzibar ni nchi nzuri sana na ina sehemu nyingi sana za kutembelea.
Tunafahamu mmezungumza vitu vingi, labda tugusie tu kidogo nini ambacho mmezungumza na Mheshimiwa Balozi.
Tumezungumza mambo mengi na akatueleza vipi Zanzibar sasa hivi inaendelea na juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, nini anakusudia kufanya katika nchi. Kwa kweli ni mambo mengi, mfano kuna project ya kufanya port hapa kubwa sana ambayo itasaidia mambo mengi ya biashara na mambo ya utalii. Pia kuna project nyingi sana za mahoteli makubwa makubwa yanafanyika. Pia mambo mengi ya kuvutia watalii Zanzibar sasa hivi yamekuwa na mvuto mkubwa sana Zanzibar. Kwa hiyo nadhani Zanzibar miaka kadhaa michache inayokuja itakuwa ni katika sehemu ambazo watu wengi wanapenda kuzikimbilia kuja hapa. Kwa hiyo pia katika hili tunashauri watu wanaotaka kuwekeza, huu ni wakati mzuri sana wa kuja kuwekeza hapa Zanzibar.
طبعا حنا أول مرة نزور زنجبار من عمان، أنا والشباب عن طريق فريق Dream Team Explorers. شفنا رحلتهم قبل سنتين عن طريق البر بالسيارات، وصراحة أعجبنا بالرحلة وتحمسنا كثير أن نكون شاركهم إلى رحلة زنجبار.
زنجبار طبعا لها تاريخ عريق مع عمان وتاريخ مشترك، وطبعا أهل بين عمان وزنجبار ويربطهم الدم مثل ما قال سعادة القنصل، ويشرفنا أن نزور هذا البلد ونستكشف معالمها السياحية والأثرية والتاريخية. ولحد الحين سعدنا صراحة بكرم الضيافة هنا عن طريق وزارة السياحة في زنجبار واستقبال القنصلية لنا هنا في مكتبهم. وفعلا ننقل صراحة هذا التجربة إلى الشعب العماني والخليج بشكل عام، ندعوهم لزيارة زنجبار وتنزانيا بشكل عام.